Dumila oye! Dumila safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mmesema nisimame na mimi nimesimama, nimewasalimu. Au kuna swala muhimu sana hapa Dumila? Basi aje mmoja aje aelezee. Uko wewe ni wa Dumila hapa? Haya, njoo hapa bwana ueleze shida zenu. Haya, njoo bana, njoo. Mruhusu huyo huyo. Huyo kwanza, yule mnene yule amekula mahindi mengi huyo. Haya baba.
Naitwa Hasani Saburi Abdalla, ni mkazi wa Dumila. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ngumu unayoifanya kuipeleka nchi yetu mbele. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tuliahidiwa kituo cha afya hapa na Mheshimiwa Rais aliyopita, Rais Kikwete akiwa Mheshimiwa diwani akiwa mwenyekiti wetu hapa. Kituo cha afya mpaka leo hakijajengwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais hicho utusaidie. Wakina mama wanapata tabu sana hapo za kituo chetu kidogo cha kwenye kituo nani kwenye hospitali yetu. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, tuna ule mradi wa pale ulikuja ulilala pale. Ulilala pale kipindi daraja lipo katika. Tunazuiwa kuchota mchanga. Hatujui ni sababu gani wanatuzuia kuchota mchanga pale. Na ule mchanga, lile daraja ilikuwa mimi siwezi kupita. Ilikuwa siwezi kupita pale, daraja ilikuwa refu sana kwenda chini. Ila maji yanapotoka huko juu yanakuja na ule mchanga mwingi sana. Tunapotaka tuutoe ule mchanga kwa ajili ya kujengea nyumba zetu huko, tunazuiwa. Na magari ya wafanyabiashara wa hapa Dumila yaliwekwa hapo muda mrefu sana, polisi hapo. Yalikaa sana pale kwa sababu walisema na kesi ilikuwa kule, sijui ilivyoishaisha. Hiyo hatujapata ufumbuzi wake mpaka leo. Tunaomba Mheshimiwa Rais hayo utusaidie. Asanteni sana.
Mwingine haya njoo. Haya, Dumila oye!
Oye.
Tumsikilize basi huyu jamani.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima sana naomba nikushukuru mno kwa kutukubalia kusimama hapa Dumila ili kutusalimia. Mimi kwa majina naitwa Douglas Mwigumila, ni diwani wa kata hii ya Dumila. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutupa dakika hizi chache. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza mno kwa kazi kubwa unayoifanya kwenye kijiji chetu na kwenye kata yetu na wilaya yetu kwa ujumla. Yako mambo makubwa umefanya. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe tu mahitaji yetu machache. Mheshimiwa Rais, ile ambayo limetangulia kusema hapa, wewe ndio ulisimamia ujenzi wa barabara hii ya Kilosa ukiwa waziri. Kuna majengo yameshajengwa na yana hadhi ya kuwa kituo cha afya. Wenzetu wa Mvomero wameyatumia majengo yale yale yakiwa vile vile na wameshafungua kituo cha afya. Sisi kwetu bado kuna mzunguko tu. Mheshimiwa Rais, mimi nimeshaonana mpaka na waziri wa TAMISEMI.
Yako wapi hayo majengo?
Yako hapa Matongolo mheshimiwa.
Yale ya pale.
Ambayo yes, ambayo wewe uliyasimamia mheshimiwa. Nimeonana mpaka na mheshimiwa waziri na muomba majengo yale watuizinishie yawe kituo cha afya kama yalivyo. Kama kuna nyongeza nyingine itafanyika baadaye. Lakini kwetu Kilosa Mheshimiwa Rais bado ni mzunguko. Ninakuomba mheshimiwa, wamama wanapata tabu hapa, tuna kazahanati kadogodogo, wanazaa kwa shida, tusaidie. Yale majengo yanachakaa tu. Kwa sasa yanatumika kama zahanati, lakini yana hadhi ya kuwa kituo cha afya. Na kuomba Mheshimiwa Rais yale majengo yaidhinishe yawe kituo cha afya. Lakini jingine Mheshimiwa Rais, huu mji una matatizo makubwa mno ya umeme. Maeneo mengi hayana umeme. Programu ya REA ni nzuri na inafanya kazi vizuri, Lakini sisi tunapewa hatua nyingine kwa sababu kwa sasa REA wanapeleka kwenye vijiji visivyo na umeme kabisa. Sisi kwetu umeme upo kidogo hapa mjini, lakini zaidi ya 50% ya wakazi wa hapa hawana umeme. Mheshimiwa Rais, nakuomba mno tusaidie hao REA waje wafanye kazi hapa. Mimi kama mheshimiwa diwani napata wakati mgumu, umeme unapelekwa vijijini, hapa mjini watu wanaambia mheshimiwa diwani tatizo ni nini? Nawaambia rais wetu, nchi yetu, viongozi wetu wataleta umeme, lakini sisi tunapewa nafasi ya pili baada ya vijiji kupata umeme. Mheshimiwa Rais, huu mji jambo lingine una matatizo makubwa ya maji. Tuko wakazi 44,000. Tuko wakazi 44,000. Lakini watu wanaopata maji kutoka kwenye vyanzo rasmi ni 18% tu. Mheshimiwa Rais, uliwahi kutekelezwa hapa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 800. Mradi huo umekamilika, lakini hautoi maji kwa sababu vyanzo vya maji hakuna. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais, waziri alitupatia fedha shilingi milioni 208 kwa ajili ya kuunganisha kisima cha zamani ambacho kina uwezo wa kutoa maji lita 16,000 kwa saa ili kiweze kupeleka kwenye tenki mpya, kwa maana ya kuconnect kile kisima cha zamani kwenye mradi mpya. Kazi hiyo Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi haijakamilika. Na hata kama ikikamilika, kisima hicho kina uwezo wa kutoa lita 16,000 tu kwa saa. Mahitaji yetu ni lita 55,000 kwa saa. Mheshimiwa Rais, watu hao wana shida ya maji. Hiyo ndio kubwa zaidi, na kuomba kiongozi wangu tusaidie tuweze kupata maji kwenye mji wa Dumila. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, mji wetu una hadhi zote za kupewa mji mdogo. Kilosa wanashindwa kutupa huo mji kwa sababu tuna miji midogo miwili, ukiwepo Kilosa mjini na ikiwepo Mikumi. Ile miji miwili yote inashindwa kujiendesha, na kwa sababu hiyo sisi tunaendelea kucheleweshwa kupewa mji mdogo. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tuna kila aina ya sababu ya kupewa mji mdogo. Naomba Mheshimiwa Rais tuweze kupewa mji mdogo. Baada ya maneno ya Mheshimiwa Rais, huenda ziko shida nyingine nyingi, lakini hizi kama Mheshimiwa Diwani naomba niziaddress kwako. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia kunipa nafasi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Wewe diwani wa chama gani?
Mheshimiwa Rais, mimi ni diwani wa chama Dume, Dume la Mbegu, kinaitwa CCM. Asante sana Mheshimiwa.
Basi Dumila kama ni diwani mnaye jamani. Dumila oye! Ndugu zangu, kwanza hoja zote zilizozungumzwa hapa ni za msingi. Lakini kwa sababu mlinipa urahisi bure, yale majengo yale yaliyokuwa ya TANROADS leo mnayachukua yanakuwa kituo cha afya yote. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kawaeleze hao, umenielewa? Wataanza kuleta madawa, kitakuwa kituo cha afya. Yale majengo yalijengwa na serikali, maana yake zilitumika fedha za Watanzania maskini. Kwa hiyo majengo hayo, ziko nyumba ngapi? Ziko nyumba 11. Kwa hiyo nyumba zote, umenielewa? Lakini nyumba zote 11 leo ninazikabidhi kituo cha afya cha Dumila. Na wewe diwani, kwa sababu umeomba sana na walikuchagua hawa, nataka kesho ukakifungue kama kituo cha afya. Andika jina lako kwa niaba yangu, wewe ufungue moja kwa moja. Alafu unaitwa nani jina? Mwigumira. Kwa hiyo kaandike pale, kesho mfungue kituo cha afya. Yale maelekezo mengine nitatoa kwa waziri wa afya na TAMISEMI, madawa na madaktari na manesi watawaletea hapo. Sawa jamani? Dumila oye! Sasa si tumemaliza makubwa. Haya, kuna swala la sikilizeni basi jamani. CCM oye! Tanzania oye! Dumila oye! Swala la pili, mmezungumza pale michanga. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Sasa sifahamu kama mtaweza kulisimamia vizuri. Umenielewa? Ninafahamu ule mchanga unaziba daraja na maji yanapopita juu daraja linaondoka. Na mimi niliwahi kulala pale. Sasa nataka wanadumila tukubaliane. OCD upo?
RPC. Haya, RPC, diwani na OCS wa hapa. Sawa. Sasa diwani njoo hapa. Na katibu tarafa yuko wapi? Haya, sogea hapa. Ninaomba sasa, kwa sababu tatizo ni moja tu, tukiruhusu kuchimba mchanga kwenye daraja, wapo watu wenu ambao sio waaminifu, wataenda kuchimba mpaka kwenye pillars, baadaye daraja litaharibika, litakatika. Sasa kama tunakubaliana, na mimi nawakabidhi ninyi, watu wachimbe mchanga pande zote, lakini msichimbe kwenye pillars, muache kama mita 10 hivi, mtaona mainjinia watakapo advise, ili mchimbe mchanga wa kule na mchanga wa huku, watu wapate pesa, mkajenge nyumba zenu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hili nalo nimeliruhusu leo, ila mlisimamie, pawepo na mtu wa kusimamia kabisa, kwamba asisogee zile mita ambazo ziko karibu na daraja, kwa sababu mkichimba mchanga mle, daraja lile tunalipoteza. Sasa kama mnakubali hilo kwamba mtalisimamia na OCS upo, anayekwenda kuchimba pale, mnasimama mnamuonyesha, mnapiga mstari upande ule, huko kachimbeni mnavyotaka, huku kachimbeni mnavyotaka. Kwanza itasaidia daraja lile kukaa muda mrefu. Mimi nafahamu, lakini tatizo ni hilo. Sasa kama tunakubaliana, ninyi msimamie hicho, mimi sina tatizo. Mimi nataka watu wa Dumila na Watanzania watajirike. Mchanga wote umeletwa na Mungu, ni bahati yenu hapa. Ninyi hata mkitaka ukauweke ndani ukagaregare pale na mshikaji wako, mimi na shida gani? Lakini msichimbe kwenye eneo la daraja. Ninawaomba sana, kwa sababu mkichimba kwenye eneo la daraja tutabadilika na adhabu yake ni kubwa. Sasa kama tunakubaliana hivyo, na ninyi wote mnaouza michanga tutakubaliana hivyo, mimi sina tatizo, na wala hakuna kulipia. Ninyi kachimbeni tu mchanga. Ninajua watu wa halmashauri wamekaa standby kukusanya hela, kachimbeni bure. Dumila oye! Lakini narudia, msifuate masharti ndugu zangu, kwa sababu najua wengine wataenda usiku watachimba mpaka kwenye daraja, alafu tutakuta daraja limening'inia litakatika. Msifanye hivyo. Mkifanya hivyo magari yote nitayashika ya hapa, tipa zote na wahusika wote nitawaweka ndani, pamoja na ninyi mliojitolea kuenda mbele. Tumeelewana jamani? Ili la umeme, ngoja wasaidizi wangu watafuatilia kwa waziri anayehusika, na hili la maji nitalipeleka kwa mheshimiwa waziri. Sawa ndugu zangu, angalau tuanze na haya mawili, yale mengine mniachie. Sawa ndugu zangu, Dumila oye! Mungu awajalie sana. Lakini na cha mwisho, mvua zinanyesha, na hapa ninakumbuka tulikuwa tunapita tunakula mahindi sana. Huu ndio wakati wa kufanya kazi. Limeni mahindi, mchicha, nini, kila kitu. Morogoro lazima iwe ni mkoa wa kuzalisha. Ninawaomba sana. Nilipokuwa Morogoro mjini nimewaeleza wenzenu kwamba serikali hii ninayoiongoza haitapanga bei ya vyakula, kwa sababu mahindi yanaposhuka bei serikali haiingilii. Kwa hiyo hata yakipanda bei serikali haitaingilia, ili wakulima wafaidike na soko. Soko limeruhusu kwamba mtu ukilima unapata hela, halafu unamwambia mahindi lazima uyauze kwa bei ya chini. Hapana. Hata kama ukiuza debe moja milioni 1, uza. Anayetaka cha rahisi na yeye aende akalime mahindi. Dumila oye! Kwa hiyo ninyi uzeni kutokana na soko.
Ni kama ng'ombe na Wamasai hapa, ndugu zangu, Subai, huwezi ukampangia ng'ombe, na mkuu wa mkoa yuko hapa, kwamba ng'ombe huyu umemtunza wewe mpaka amekuwa, sasa utamuuza kwa 100,000 tu. Atamuuza yule ng'ombe kulingana na soko. Ndiyo maana ya uchumi wa kisasa. Akienda pale amepanga kumuuza 100,000, akakuta bei iko juu, atamuuza hata 1,000,000. Na mahindi hivyo hivyo. Ukiyavuna umepanga kuuza 50,000, ukafika pale umebaki peke yako, uza hata 500. Ndiyo soko. Iwe maharage, iwe mchicha, ukienda ukauza mchicha wako, ukakuta hawapo wengine ni wewe tu, si utapandisha? Ukiwa na matikiti maji yako wanayahitaji, mtu anataka kuyarangua, ulikuwa unauza 5,000 5,000, si utauza hata 10,000 10,000? Hilo ndiyo soko. Kwa hiyo wasianze watu kulalamika bei ya mahindi imekuwa juu. Imekuwa juu ndio. Huu ni wakati wa wakulima kuvuna. Wakulima oye! Wakulima oye! Ukitaka cha urahisi, nenda ukalime wewe. Uwe ofisini unaweza ukatuma watu, ukatoa hela zako za mshahara wakakulimia mahindi, ukavuna ya bei unayoyataka wewe. Lakini wakulima ni marufuku kuwapangia bei. Na sasa hivi nchi za jirani zinahitaji mahindi. Kenya wanahitaji mahindi, South Sudan wanahitaji mahindi, Zambia na maeneo mengine. Sasa soko limekuwa zuri kwa wakulima. Siku za nyuma walikuwa wanalima mahindi yanakosa bei, yale ya mwaka uliopita mpaka yanakuja ya mwaka mwingine. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo, wakulima chapeni kazi. Huu ni wakati wa mvua, limeni mahindi mengi. Mumeshaona sasa hivi ni wakati wa kutengeneza fedha kwa wakulima. Na Tanzania 75% mpaka 80% ni wakulima. Ni wakati wenu wa kutajirika. Dumila oye! Dumila oye! Ndugu zangu, siwezi nikamaliza yote. Ninajua changamoto bado zipo. Kuna barabara la kwenda mpaka Handeni, ni ahadi yetu. Zilibaki kilomita kama 45, 46, hizo mtuachie. Kuna barabara ya kuunganisha Kilosa mpaka Mikumi, ile nayo ni ahadi yetu. Ninaomba tuendelee kutunza amani yetu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kushirikiana, lakini pia tusimsahau Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuona hapa na kushukuru, na viongozi wa mkoa, chapeni kazi, umeanza vizuri. Endelea kuchapa kazi. Umeanza vizuri. Endelea kushughulikia kero zote katika mkoa wako wa Morogoro, kwa sababu walijisahau. Na nataka niseme wazi, mkuu wa mkoa aliyekuwepo alijisahau, na baadhi ya miradi mingine hata kwenye halmashauri ilikuwa yake. Kuna halmashauri alisupply mbao za ovyo, ninayajua yote. Sasa wewe umeanza vizuri, shughulikia kero za wananchi hawa. Migogoro ya wafugaji na wakulima nayo iishe, kwa sababu saa nyingine wakati wa kilimo wakulima wanalima, ndugu zako sisi tunawaita shigera, wanakwenda kulisha mazao, wanapeleka ng'ombe kwenye mazao. Nimekuleta we Mmasai uje wadhibiti hapa hapa, ili Morogoro iwe ya amani, wakulima waishi kwa amani na wafugaji waishi kwa amani. Wote tunategemeana na wote tunawapenda. Dumila oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeshaagiza zile nyumba zilizokuwa za TANROADS, Wizara ya Ujenzi, zifunguliwe ziwe vituo cha afya. Kwa hiyo utawasiliana na wahusika wote, na zile baadhi ya nyumba zingine zitakuwa za madaktari, na wizara italeta madaktari pamoja na manesi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuniombea. Asanteni sana kwa kuendelea kuliombea hili taifa. Asanteni sana kwa kuendelea kukaa kwa amani. Yule baba ni kama ninamkumbuka, nilisalimiana naye miaka ya nyuma. Sio wewe uliyebeba katoto.
Njoo hapa bana, nikashika haka katoto. Ninakumbuka tena ilikuwa ni hapa hapa. Kaleta hapa hata katoto nikasalimu. Au hapana, njoo mtoto. Kanaitwa kanani? Hilali. Mwaka jana nako sikalikuwepo ka Hilali. Haya, Hilali. Hilali. Hii hapa. Haya, Mungu akushika hizi. Usimpe baba hii hela. Haya, asante sana. Haya ndugu zangu, ninawashukuru sana. Palikuwa na mama mmoja pale alikuwa anasema na shida sana. Hebu aje hapa. Aje huyo mama mlete hapa. Mkuu wa mkoa, ujambo bana? Sogea hapa. Ujambo sana. Habari yako? Hamjambo sana jamani. RPC, unafanya kazi nzuri bana, wala hamna tatizo. Marabu, ujambo sana. Ujambo RPC. Haya, ujambo sana. Basi si ujambo. Haya, asante sana. Yule mama yuko wapi? Haya, njoo mama, njoo hapa tu. Wewe usiwe na wasiwasi mama. Haya, mpe maiki aeleze shida yake.
Ndugu Rais, mimi ni mama ninayenyanyasika sana, lakini nashukuru wewe Rais ni rais wa wanyonge. Nina zaidi ya miaka kutoka 2008 mpaka leo nina kesi iko Mahakama Kuu na maeneo yote yameuzwa, na mpaka unavyoniona umri huu mimi naosha vyombo kwa watu ili niweze kula. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako, nishateseka sana na kesi Mheshimiwa Rais. Maanake kila wakati tunakuona kwenye TV unavyowasaidia wamama wengi wanaonyanyasika kwenye ndoa zao. Nisaidie, mimi ni mke wa ndoa halali, lakini mali zangu zote Dumila wamechukua matajiri. Mimi leo nalala njaa, naosha vyombo kwa watu, na baadhi ya watu hapa Dumila wanaponiona wananijua. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako, nimechoka kutembea na mafaili Mheshimiwa, nimechoka kutembea na mafaili. Wenzangu wa Kristo wanatembea na Biblia, mimi natembea na mafaili. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako baba yangu, nisaidie na mimi nakuombea sana, nisaidie Mheshimiwa Rais, nisaidie.
Mwache tu, mwache. Kaa mama, kaa tu. Mimi usinipigie magoti. Mimi ni binadamu tu, wa kumpigia magoti ni Mungu tu.
Nisaidie Rais, nisaidie baba, baba nisaidie, niko Dumila.
Haya, nimekusikia mama. Hebu mwache akae tu. Kaa mama, alafu nikusikilize vizuri. Haya, kaa. Kaa, usipige magoti mama. Naomba ukae. Haya, kaa basi, kaa upate nguvu. Naomba ukae. Haya.
Nisaidie, viwanja vyangu vimechukuliwa, viko ndani ya stop order, lakini vyote vimechukuliwa baba.
Sasa nisikilize mama, ndio maana nimekupa nafasi ya kukusikiliza. Nataka unieleze vizuri. Umenielewa? Ndio maana niko hapa kusikiliza machungu yako. Mpeni mic anieleze vizuri. Unasema wewe ulikuwa unakaa hapa.
Nakaa hapa kutoka mwaka 94.
Pametokea nini?
Mimi na mume wangu tumeachana, tulivyoachana nikaanza kesi.
Twende taratibu. Mme wako alikuwa anaitwa nani?
Mume wangu Dr. Jerome Joseph Itete alishakuwa diwani wa chama cha CCM na mimi ni CCM ndume bwana.
Taratibu, wewe jibu maswali ninayokuuliza mama. Hata CCM yako mafisadi. Usifikiri CCM kuna malaika tu. Wewe uzungumze taratibu. Mme wako mliachana naye?
Tumeachana na ameniacha mimi.
Haya, mna watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto wako wapi?
Watoto wako wanahangaika tu, mmoja yuko Arusha anapiga debe, mwingine kafanywa juzi operation hapo. Nahangaika na deni mpaka leo baba bwana.
Deni la
Deni la 250,000 hapo Roma mwanangu alifanywa.
tuzungumza basi pole pole mama. Unajua mama, usipozungumza taratibu nitaacha kukusikiliza. Najua unalia vizuri sana, hata kwa mme wako ulikuwa unalia hivyo hivyo.
Sasa nataka nikusikilize vizuri. Haya, mme wako ndiye aliyekushtaki au wewe ndio umeshtaki?
Mimi ndio nilimshtaki baada ya miaka 8 kuona amenitelekeza.
Aha, alikutelekeza miaka 8.
Ndio.
Akaoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kesi imeanza lini? Sasa umeanza kuzungumza vizuri.
Kesi imeanza 2008, nikapewa mwanasheria tukaanza kesi Kilosa.
Ndio.
2009 nikashinda kesi, tukaambiwa tugawane mali nusu kwa nusu. Nikapewa frame zangu hapo 3 kama mke halali wa ndoa, frame 6 asomeshe watoto kama mume halali wa ndoa. Lakini sina mtoto anayesoma Mheshimiwa Rais mpaka leo.
Aha.
Baada ya kuona mimi nimepewa mali nusu kwa nusu, akakata rufaa akaenda mahakama kuu. Kutoka hapo mpaka leo ndo kesi imekwamia kule.
Haya basi subiri hapo.
Mafaili
Mwanasheria wangu yuko wapi? Kioba. Haya, hebu chukua hizo document uziandike zote. Mama usilie sana, wewe tulia.
Mriumi nafika tu analala na njaa mheshimiwa, wakati na viwanja vyangu hapa Dumila.
Alipokuacha ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 70 kamili, 2970.
Kwa hiyo mna miaka mingapi mmeachana?
Kutoka 2001 ameniacha.
Hujapata mume mwingine?
Sijapata mume mwingine, niko Dumila hii nateseka Dumila hii mheshimiwa.
Haya.
Nisaidie baba.
Jamani, mnamfahamu huyu mama hapa? Na mume wake yuko hapa? Hebu muite mume wake aje hapa. Mume wake ni nani? Yuko wapi mume wake? Anakaa karibu na polisi. Hebu njoo mume wake hapa utueleze hii kesi. Haya, mume wake njoo hapa bwana Njoronge. Haya, hebu mpe maiki. Ninajua kesi iko mahakamani na mimi sina mamlaka ya kuingilia kesi iko mahakamani, lakini katika ustawi wa haki nataka niulize, haya yanayozungumzwa na mama ni ya kweli?
Mheshimiwa, si kweli, sababu yote sheria kama sheria imefuata mkondo wake na ikatutolea maamuzi. Mimi kama mke wangu, kweli ni mke wangu wa ndoa, kutokana na tabia, hali halisi iliyopo ya maisha, mtu huwezi kukaa ukanyanyasika eti kwa sababu mwanamke akunyanyasa akufanyia yote anataka kufanya kwa sababu umefunga ndoa. Nikafuata taratibu zote, tumeanzia toka kwa wazazi, tukaenda mpaka sheria kuanzia ngazi za kata, tukaenda wilayani mpaka mahakama ya rufaa. Tumemaliza kila kitu safi na nakala zote ninazo nilizokabidhiwa. Mahakama imetutenganisha,
Kwa hiyo mmeshatenganishwa na mahakama.
tumeshatenganishwa na mahakama kwamba kila kwa amani, wewe kaa kwako na wewe kaa kwako,
Na yeye lakini sanadai malipo yake.
malipo yake yote, kila kitu, huduma, nyumba kama nyumba nimemwachia na nikamwachia rasilimali zilizopo, nikamwambia hii nyumba ipangishe ukae uishi, lakini tatizo la watoto niachie mimi kama mzazi mwenyewe.
Mama alikuachia nyumba huyo aliyekuwa mume wako.
Moja tu ndo kaniachia, lakini tulikuwa na frame 9 kauza na viwanja. Hata hiyo shell unayoona mpya hapo imejengwa iko ndani ya kesi. Mwanasheria wako ataisoma hii kesi aone kama mgawanyo wa kisheria wa mahakama kuu uligawanya mali. Mheshimiwa Rais, mimi nilipewa frame 3 kama mke halali wa ndoa na Jaji Muruke, Jaji Chingule na Jaji Mtungi. Kesi yangu hii wanaijua. Faili ikapotea ndani ya miaka 5. Nilisaidiwa na sajili mwanasheria wako mwingine alinisaidia msajili msajili mmoja wa mahakama kuu pale chumba namba 72 ndio alionisaidia, faili ikapatikana.
Haya, nimesikiliza. Ninyi wote ni wenyeji wa hapa nani Dumila?
Mimi mwenyeji wa kutoka Kondoa, lakini hapa ni mkazi wa Dumila kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ni habari ya mtondo jaboha.
Jaboa kabisa.
Na mama
Mama yeye ni Mchaga, ni Machame. Tena alifikia hatua ambazo ni nzito, siwezi nikazungumza kwenye umati huu wa watu.
kuwa Mchaga wala nini, ninyi hilo msiliendeleze.
Ya ndio nasema kwamba hivi nazungumza.
Sasa nisikilizeni. Kesi bado iko mahakamani. Bado iko mahakamani. Sikiliza mama, kesi bado iko mahakamani. Kwa mujibu wa sheria na katiba, mimi siruhusiwi kuingilia mahakama. Uamuzi wa mahakama ukishasimama pale, sana sana mimi nikitakiwa labda nikukata rufaa. Sasa umezungumza shida yako mama, Na mume wako wa zamani naye amezungumza, na inawezekana labda mkatoka hapa mkarudiana, uwezi ukajua. Unajua mapenzi bana, lakini nimewasikia wote. Sasa nimechukua hizo faili namba, alafu mwanasheria wangu atakwenda kufuatilia kule mahakamani. Hicho ndicho naweza nikasema tu. Lakini unasema unaishi kwa kuosha vyombo. Haya, ngoja mimi nikupe hela. Hebu nisaidie milioni 1 nimpe huyu mama. Haya, nakupa hii hapa mama. Hii hapa. Njoo chukue. Usioshe vyombo tena. Nakupa, nenda ukafanye biashara. Inawezekana, mwache nimpe. Inawezekana, nisikilize mama. Inawezekana kwenye kesi usishinde, lakini Mungu wako atakusimamia. Na mimi ningekuomba saa nyingine kwenda unahangaika unahangaika na haki haipatikani, mtangulize Mungu. Piga magoti yako kwa imani ulionayo, umtangulize Mungu na Mungu atakulipa. Mimi nimekupa hii shilingi milioni 1, unaweza ukaenda ukaitumia kama mtaji wako, na Mungu akubariki. Hai kama hai. Haya. Haya, asante sana mama. Haya jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Dumila oye! Dumila safi. Na mimi nikuombe wewe ndugu yangu. Unasikia ndugu yangu? Njoo tu baba. Kama huyu mama akawa na haki yake ukamdhulumu, utapata dhambi bure. Mimi ninakuomba ukakae ukafikirie zaidi, na hasa kwa sababu pia mna watoto. Mkakae ukafikirie. Hakuna mtu ambaye hafanyagi dhambi. Hata wewe ulipokuwa naye ulimfanizia dhambi. Sina yaona macho tu. Kwani ukuwa hata na mshikaji, si ulikuwa naye? Ah, wewe. Haya jamani, asanteni, Mungu awabariki.